Kwanza nachukua fursa hii kuwakaribisha wafanyabiashara wa Tanzania ambao wamekuja kwenye maonyesho haya ya 39 ya biashara ya Indonesia. Kama ambavyo unafahamu, Indonesia ni nchi ambayo katika kipindi cha hivi karibuni imekuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zimepiga maendeleo makubwa sana sana ya kiuchumi. Kwa hiyo kwenye maeneo ya uzalishaji ni nchi ambayo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo maeneo ambayo naona Watanzania wanaenda kujifundisha hasa ni mfano tukianzia kwenye masuala ya kilimo, namna ambavyo wenzetu wanazalisha mashine nyepesi na rahisi kwa ajili ya kuongeza thamani za mazao ya kilimo. Lakini pia uzalishaji wa vifaa vingine kama vifungashio, uzalishaji wa madawa kwenye pharmaceutical industry, uzalishaji wa makaratasi kwenye pulp and paper industry. Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana kwa upana mkubwa Watanzania wataweza kuja kujifunza.
Kwa tunaweza kujifunza kutengeneza hizo bidhaa au kujifunza jinsi ya kufanya biashara za kuzileta sisi wenyewe kutoka huko.
Ni swali zuri sana na hili ndio ambapo nashukuru kwanza umeniuliza swali hili na ningependa kutoa angalizo kwa wafanyabiashara wa Tanzania. Dhumuni la maonyesho haya ni kujaribu kupromote Indonesia kuuza bidhaa zake nje. Lakini ukiangalia urari wa biashara wa Tanzania na Indonesia uko hasi kwa kiwango kikubwa sana.
Hauna ulinganifu.
Kwa hiyo dhumuni letu sisi ni kujaribu kuongeza zaidi bidhaa ambazo tunauza huko Indonesia. Kwa hiyo pamoja na kwamba bidhaa nyingine tutaendelea kuzinunua Indonesia, lakini la muhimu zaidi ambalo ninasisitiza wafanyabiashara kuliangalia hapa ni kwenye kutengeneza partnerships kwa ajili ya bidhaa ambazo zinazalishwa hapo kwa ufanisi mkubwa, basi ziweze kuzalishwa Tanzania. Kwa sababu kuna maeneo ambayo mfano kwenye mazao ya kilimo na nini, mimi naona tuna competitive advantage over Indonesia, na wao pia wanaonyesha utayari wa kushirikiana na makampuni ya Tanzania katika kuzalisha. Kwa hiyo mimi napenda msisitizo wetu uwepo zaidi kwenye kuongeza thamani.
Hiyo partnership inafanyaje kazi kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba Waindonesia wamefanikiwa sana sana kwenye kuingia kwenye global value chains kwa kuongeza thamani ya mazao yao hapa. Lakini sasa kutokana na kwamba sasa hivi Indonesia imefanikiwa kuendeleza viwanda, wanahitaji malighafi nyingi zaidi kuliko ambavyo zinazalishwa hapa. Sasa kutokana na hiyo, tunapokuja kuwaambia lugha ya kuongeza thamani nyumbani ni lugha ambayo wanaielewa kwa sababu ni sera ambayo na wao wameitekeleza hapa. Ndio maana ninachagiza wafanyabiashara wa Kitanzania kuhakikisha kwamba wanatengeneza partnerships za kuongeza thamani mazao Tanzania mpaka yafikie hatua fulani ndio yaletwe kwa ajili ya kuingia kwenye viwanda vya Indonesia.
Na hapa ni kupata ujuzi na pengine kuwa na mashine ambazo zinaweza kuongeza thamani ya mazao yetu kule.
Haswa hapo umeuliza vizuri, na ndio maana labda nigusie tu kwa hatua za awali kama ulivyoona kwenye ziara mbili za viongozi ambazo walizifanya, alipokuja President Widodo Tanzania na alipokuja Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hapa, miongoni mwa vitu ambavyo tulifanya ni kusainiana memorandum of understanding. Kwa hiyo tulichofanya ni kutengeneza frameworks za kufanya biashara baina ya Watanzania na Waindonesia. Kwa hiyo nawachagiza wafanyabiashara wa Tanzania kutumia opportunity hii kutengeneza hizo partnership pamoja na kuagiza bidhaa nje, lakini tusisitize kwenye kuongeza thamani nyumbani, kwa sababu lugha hii ya kuongeza thamani wenzetu wanaielewa, kwa sababu ndio iliwatoa pale tulipokuwa nao huko nyuma mpaka wakaja kufika hapa walipo.
Wewe ndio balozi wetu huku na kuna fursa nyingi. Watu kutaka kuja huku kunakuwa na wasiwasi, ni mbali, lakini kuingia na kuweza kupata urahisi wa kukutana na watu na kufanya biashara, kitu gani ambacho unatakiwa kufanya na nyinyi mnawapa msaada gani?
Na ni swali zuri sana. Tangu tumefungua ubalozi hapa, miongoni mwa juhudi kubwa ambazo zimefanywa na viongozi wetu wa serikali zote mbili ni kuondoleana adha ya visa. Kwa hiyo Tanzania kuja hapa Indonesia unapata visa on arrival. Kwa hiyo ninachoweza kuwachagiza Tanzania ni kwamba una apply tu online na unalipia pale, unakuja huku. Na ukiamua hata kama unaona shida ku apply online, basi unakuja utapata visa on arrival. Tofauti yake itakuwa tu ni kwamba ukija hapa kama huja apply online utapanga foleni kwa muda mrefu airport. Lakini kama ume apply online unapita moja kwa moja kwenye e-gates na unaingia hapa, na sisi ubalozi tutakuwa tayari kufanya kazi yetu. Maana kazi yetu sasa ya ubalozi ni ushenga, kwa kukutanisha wafanyabiashara wa Tanzania na wa huku. Kwa hiyo swala la visa namna ya Tanzania kuingia hapa na wa Indonesia kwenda Tanzania limerahisishwa, tulishakubaliana, tumeshaingia makubaliano hayo, kwa hiyo hakuna changamoto yoyote ya kuingia.
Na najua balozi wa Indonesia kule Tanzania wana mtu wao wa biashara. Hapa mtu gani ambaye anaweza kuunganisha na kuambia Watanzania kwamba fursa hizi na hizi ziko wazi?
Okay. Kwa sasa hivi bado kwa sababu ubalozi umeanza mwaka juzi na miaka miwili tu, kwa hiyo bado sijapata mwambato wa biashara, lakini nina mkuu wa utawala hapa ambaye yupo anasimamia shughuli za biashara na tunashirikiana kwa pamoja, na naweza kufahamisha kwamba tunashirikiana vizuri tu pia na balozi wa Indonesia katika kubadilishana taarifa kwa watu wa Tanzania ambao wanataka kuja huku, ambao wameenda kutafuta taarifa pale ubalozi wa Indonesia pale Dar es Salaam, na pia wa Indonesia wanaokuja huku wanataka kuja Tanzania kwa ajili ya kufanya biashara kule. Kwa hiyo tunabadilishana taarifa hizo, kwa tunafanya kazi kwa ukaribu zaidi. Lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba mipango iko mbioni. Katika miezi miwili ijayo nitapata maofisa wengine wawili zaidi ambao watakuja kusaidiana nasi hususan kwenye masuala haya ya biashara.
Kwa wafanyabiashara ambao pengine wanatutizama sasa hivi, labda uwaeleweshe ukubwa wa biashara ambao uko hapa. Nadhani mwaka 2022 kwa takwimu zetu, sisi tuliuza bidhaa za milioni kama 30 hivi, wao waliuza 200 na kitu.
200 na kitu.
Ndio.
Ndio hiyo.
Hili ni taifa la watu karibu milioni 300. Hii Tanzania tunaitumiaje hii fursa kuweza kuleta bidhaa zetu na sisi na kuongeza uuzaji?
Swali jingine zuri sana. Ukiangalia uchumi wa Indonesia ni $1.3 trillion GDP ya Indonesia. Ukilinganisha na kwetu 67 68 billion, utaona tunaingia karibu mara 30. Ni uchumi mkubwa sana na opportunities nyingi kama unavyosema. Ukiangalia tu soko ni watu wanafika karibu milioni 280, ni almost sawa na East African Community, Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni soko kubwa sana. Sasa kutokana na hii na maendeleo makubwa ya viwanda ambayo yameyafanya, sasa hivi Indonesia inaanza kufunguka na maeneo ambayo wanakuja kufanya biashara ni Afrika. Kwa hiyo ni vizuri sisi wa Afrika tuchangamkie. Kwanza, hili ni soko kubwa sana ambalo tunaweza kufanya nao biashara, lakini cha pili kwenye upande wa teknolojia, na sina Kiswahili fasaha lakini niseme applied technology, sijui Kiswahili chake nini. Kwenye upande wa applied technology wenzetu wako mbele sana, kwa sababu miongoni mwa hatua ambazo walizifanya ni kuwaelimisha watu wao namna ya kuchakata materials hizi zilizopo kwa ajili ya kwenda kuziuza kwenye soko la nje. Kwa hiyo hapa utakapotembea na mtatembea mtaona the so called expatriates hapa ni wachache. Kazi zote zinafanywa na Indonesia, zile za kitaalamu na zile za kawaida.
Na maanake sasa ni fursa nzuri kwamba Tanzania nchi ya inayoendelea kufanya kazi na nchi ambayo iko kwenye G20, si kitu kidogo hiki.
Yes, kabisa. Kwa hiyo na mwaka uliopita walikuwa ni wenyekiti wa G20. Kwa hiyo ni opportunity kubwa, na kingine zaidi ambacho ni kizuri, sisi tumekuwa na uhusiano mrefu sana takriban miongo 6 sasa, miaka 60, kwa sababu uhusiano wetu wa diplomasia umeanza mwaka 64. Kwa hiyo tuna miongo 6 sasa ya mahusiano na uhusiano umekuwa ni wa karibu sana, tumekuwa tukishirikiana. Lakini kwa bahati mbaya mahusiano yalikuwa zaidi kisiasa kuliko kiuchumi. Sasa tunahitaji kutranslate, kutafsiri ushirikiano wetu mkubwa sana wa kisiasa ambao tulikuwa nao kuutafsiri kwenye nyanja za kiuchumi. Na ndio maana unaona tumesainizana memorandum of understanding zaidi ya 12 kwenye sekta tofauti ambazo sasa zitatuwezesha kwenda kutafsiri mahusiano haya hasa sasa yaingie kwenye nyanja za kiuchumi, aidha baina ya serikali na serikali au baina ya biashara na biashara, lakini pia watu na watu.
Na uhusiano huu unaozungumzia umeanza tangu enzi za wakati wa Mwalimu.
Yes, umeanza tangu enzi wakati wa Mwalimu na hasa umekuwa inspired na nadhani utafahamu kuna mkutano mkubwa ulifanyika hapa mwaka 1955 wa Bandung Conference baina ya Asia na Afrika. Kwa mahusiano yetu yalikuwa inspired na mkutano ule, na miongoni mwa maazimio ya mkutano ule ilikuwa ni kujenga ushirikiano baina ya nchi za Asia na Afrika, na kwa sababu Indonesia ilikuwa ni kiongozi wa mkutano ule na mwenyeji wa mkutano ule, kwa hiyo kuna kitu tunaita the Bandung Renaissance. The Bandung Renaissance sasa, kwa sababu ile ya kwanza ilikuwa inazungumzia zaidi kisiasa na ilizungumza kidogo kiuchumi. Sasa kwa sasa ni wakati wetu kutafsiri ule uhusiano wa kisiasa tuliokuwa nao ili tutafsiri kwenye kiuchumi. Kwa hiyo fursa ni nyingi, na nadhani nimefurahi uwepo wenu hapa, mtajaribu kuangalia na kuona ni namna gani jinsi hii nchi ambavyo imeendelea.
Vitu gani ambavyo tunaweza kuvileta hapa? Naona tunaleta sana karafuu na kakao. Vitu gani vingine ambavyo vinaweza
Zaidi zaidi ni mazao ya kilimo, mazao ya kilimo kuanzia pamba, lakini ndio tunasema kwamba sio zije raw, kwa sababu hapa viwanda vikubwa vya nguo viko vingi sana. Makampuni yote ambayo unayaona ya magharibi ambayo yanazalisha nguo kwa hapa yametakiwa kujenga viwanda hapa. Kwa hiyo hawaingizi nguo za kutoka nje, wanakuja kuzalisha hapa. Kwa hiyo sisi tuna fursa za kuuza mazao kama pamba. Ukija kwenye mazao kama labda tumbaku, hapa karibuni 60% ya watu walioko juu ya miaka 18 wanavuta sigara. Ni soko kubwa mno.
Asilimia 60 ya watu 280 milioni.
60% ya watu 280 ambao wamevuka miaka 18, 60% ya watu waliovuka miaka 18 wanavuta sigara. Kwa hiyo hapa Kuna soko kubwa sana la sigara, lakini pia kuna kahawa. Pamoja na wao wanazalisha kahawa hapa, lakini na sisi tunaweza kuingiza kahawa yetu hapo. Huko nyuma walizuia kuingiza kahawa kutoka nje kwa sababu ya kulinda wakulima wa kahawa hapa kutokana na ubora wa kahawa yetu iliyokuwa inakuja. Lakini kwenye memorandum of understanding ambayo tuliokuwa nao tumesema tuache ubora wa bidhaa ushindane kwenye namna ambavyo tutakuwa tunashirikiana kwenye mahusiano ya kibiashara, na uhakika mazao kama ya kahawa yatafanya sana kazi hapa. Lakini kitu ambacho ninawasisitiza Watanzania wanaweza kuchukua kutoka huku ni mashine ndogo ndogo ambazo zitasaidia kwenye kwenda kwenye uzalishaji wa nani, uzalishaji vifaa. Mfano, Tanzania miongoni mwa bidhaa ambazo zinatugharimu sana ni mafuta ya kula. Lakini hapa wana mitambo mizuri. Unajua nchi inaongoza kwa kuuza palm oil duniani. 60% ya palm oil inayotumika duniani inazalishwa hapa.
Na ndio iliuzwa zaidi Tanzania.
Na Tanzania tunanunua a big chunk ya mafuta ya kula kutoka hapa na Malaysia. Kwa hiyo hapo kuna mashine za kutosha. Sisi mfano tuna chikichi kule Dodoma. Kwa hiyo tunaweza kununua mashine kutoka hapa tukazalisha. Tuna sunflower mikoa ya Singida pale na nini. Kuna mashine nyingi hapa za kuchakata. Kwa hiyo tuna uhakika tutapunguza sana matumizi ya fedha za kigeni kwenye kuagiza mafuta kutoka hapa pindi ambapo tutatumia teknolojia ambayo wanatumia wenzetu na mitambo hapa ipo ambayo imezalishwa hapa na kutengenezwa hapa. Kwa hiyo hayo ni maeneo machache ambayo tunaweza kushirikiana na wenzetu kwa maendeleo ya nchi zetu zote mbili.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.